Haleluya! Oh, ni siku nyingine tena ambayo Bwana ameifanya. Namshukuru Mungu kwa ajili yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni matumaini yangu kwamba umeamka salama na Mungu anakutunza na umelala salama na damu ya Yesu imekunenea mema na damu ya Yesu imekupa ushindi na hata umeweza kuona tena siku ya leo ukiwa ni mzima. Hongera sana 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 sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Tunalitukuza jina la Mungu kwa wote walio hai. Tunalihimidi jina la Bwana kwa wote ambao pia ni wadhaifu. Bwana Yesu aendelee kuwaponya. Bwana Yesu aendelee kuwapa afya njema. Bwana Yesu aendelee kuwainua pale mlipo na muendelee kupata afya njema. Ikiwa ni siku nyingine tena ambayo Bwana ametupa, tutakwenda kufuta kila shitaka la madeni katika eneo la pesa kwenye maisha yetu. Tutafuta kila shitaka la madeni ya pesa kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema katika andiko letu kuu tunaloendelea kulitumia katika Methali ile sura ya 22 na mstari wa 7, Biblia inasema tajiri humtawala maskini. Sema sitatawaliwa na madeni. Sema sitakuwa maskini kwa sababu ya madeni. Rudia tena, sitakuwa maskini kwa sababu ya madeni. Rudia tena, sitakuwa maskini kwa sababu ya madeni. Rudia tena, sitakuwa maskini kwa sababu ya madeni. Tamka, ninakuchukia wewe roho ya umaskini. Tamka, ninakuchukia wewe roho ya umaskini. Tamka tena, ninakuchukia wewe roho ya umaskini. Sema, ninafuta shitaka la madeni kwenye maisha yangu. Kokote ambako kuna shitaka la madeni lililosimamia maisha yangu, lililopewa nafasi ya kusimamia maisha yangu, lililopewa mamlaka ya kusimamia maisha yangu, lililopewa nguvu ya kusimamia maisha yangu, lililopewa umiliki wa kusimamia maisha yangu, hilo shitaka ninalifuta kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Asante Mungu Baba, kwa sababu utanisaidia na utanisikia katika maombi haya ya kufuta shitaka la madeni. Amen. Twende mbele za Mungu sasa, tuombe sote kwa pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninasimama mbele ya madhabahu yako siku ya leo, mbele ya kiti chako cha enzi kupitia damu ya Yesu Kristo siku ya leo. Tunaamini Mungu unaenda kutulinda siku ya leo na tunaikabidhi mikononi mwako. Ifanye siku yetu ya leo ifanyike kuwa ya ushindi. Tuanze kila kitu chema tutakachokifanya leo salama, na tukimalize tena hicho tutakachoweza kukifanya siku ya leo salama. Mipango yote, ratiba yote, mikakati yote na chochote tutakachokifanya siku ya leo Bwana, tunakikabidhi mikononi mwako, uwe sababu ya kukiongoza, kukitangulia na tumalize tena siku salama katika jina la Yesu. Baba, ninasimama mbele ya madhabahu yako kwa mamlaka ulionipa kufuta mashitaka ya madeni kokote kule kwa mtoto huyu ambaye ananisikiliza leo. Katika jina la Yesu Kristo, ninafuta shitaka la madeni kazini kwake. Ninafuta shitaka la madeni kwenye pesa zake. Ninafuta shitaka la madeni kwenye uchumi wake. Ninafuta shitaka la madeni kwenye malengo yake. Ninafuta shitaka la madeni kwenye mikakati yake. Ninalifuta shitaka la madeni kwenye mipango yake. Ninalifuta shitaka la madeni kwenye bajeti yake. Ninalifuta shitaka la madeni kwenye matumizi yake. Ninalifuta shitaka la madeni kwenye akiba zake. Ninalifuta shitaka la madeni kwenye utendaji wake. Ninalifuta shitaka la madeni kwenye maendeleo yake. Ninalifuta shitaka la madeni kwenye mafanikio yake. Ninalifuta shitaka la madeni kwenye vishawishi vya kupata pesa kwenye maisha yake. Ninafuta shitaka la madeni kwenye uwazi wa kila kitu ambacho kitatokea kwenye maisha yake kwa eneo la pesa. Ninafuta mazungumzo yote yanayohusu madeni kwenye maisha yake. Ninafuta mashitaka yote ya utajiri kwenye eneo la madeni. Ninafuta roho zote za kuonewa katika eneo la umaskini katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, kila kikwazo, Kinachosimama kwenye kazi za watoto wako ili kuhakikisha kwamba watoto hawa wasifaulu katika eneo la kazi, wasifanye kazi zao vizuri, iwe walioko maofisini, iwe walioko kwenye biashara. Mungu, kwa jina la Yesu, hilo shitaka nalifuta. Kokote ambako mashitaka yamebebwa kwamba huyu anapoendelea kuwa kazini, hiyo pesa anayoipata lazima iendelee kuisha kwenye mikopo. Ni lazima tumtolee vitu vingi vitakavyokuja katika maisha yake ili viendelee kuvuruga mfumo wake wa uchumi, ili aendelee kukopa, na mwisho wa kukopa huo mwisho wa kufilisika na umasikini. Kwa jina la Yesu, hiyo kazi aliyoipata huyo mtu, hiyo kazi aliyoipata mtoto wa Mungu haitamuingiza kwenye madeni ya kumfilisi. Ndiyo, kwa jina la Yesu haitamuingiza kwenye madeni ya mfilisi. Kwa jina la Yesu, kila mashitaka ya kufilisika kwenye eneo la madeni, kila mashitaka ya kufilisika kwenye eneo la kazi, kila shitaka la kufilisika kwenye eneo la pesa, kila shitaka la kufilisika eneo la uchumi, kila shitaka la kufilisika eneo la mipango, kila shitaka la kufilisika katika eneo la mikakati yake, kila shitaka la kufilisika katika mpangilio wake wa maisha, kila shitaka la kufilisika katika bajeti zake, kila shitaka la kufilisika katika matumizi yake, kila shitaka la kufilisika katika akiba zake, kila shitaka la kufilisika katika utendaji wake ili apate pesa, kila shitaka la kufilisika katika maendeleo yake, kila shitaka la kufilisika katika mafanikio yake, kila shitaka la kufilisika katika vishawishi vyake vya kupata pesa, kila shitaka la kufilisika katika uwazi wake wa kufanya vitu vikubwa, kila shitaka la kufilisika katika mazungumzo yake ya upangaji na mikakati yake ya fedha anayoipanga na watu mbalimbali katika makubaliano ya kiuchumi, kila shitaka la kufilisika katika eneo la utajiri wake ambao Mungu amempa, kila shitaka la kufilisika na kumfanya kuwa masikini, kila shitaka la kufilisika na kumfanya kuwa mwenye madeni makubwa, kila shitaka la kufilisika na kumfanya asilipe madeni. Ora mashakatata, nafuta hayo mashitaka kwa damu ya Yesu. Kila mashitaka waliokubaliana kati yao na wadeni wao, kila mashitaka yanayosababisha vizuizi mbalimbali vya uchumi, kila mashitaka yanayoleta mabaya, kila mashitaka yanayozuia vipaumbele vyake, kila mashitaka leo ninayafuta kwa damu ya Yesu. Ninayafuta, ninayafuta hayo mashitaka mabaya ya kuingizwa kwenye madeni, ninayafuta. Toka nafuta, toka nafuta, toka ndani yake nafuta hayo mashitaka ya kumchanganya akili, hayo mashitaka ya kumchanganya akili, hayo mashitaka ya kushindwa kulipa. Toka, ninafuta roho ya mashitaka, toka, ninafuta hiyo ajenda ya adui, toka, nafuta hiyo ajenda ya ibilisi katika jina la Yesu. Nafuta ajenda ya ibilisi, nafuta ajenda ya ibilisi, nafuta ajenda ya ibilisi katika mpango wake wa kazi, nafuta ajenda za ibilisi katika mpango wake wa pesa. Amandeka ya baba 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 remesha katatata, nafuta, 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 nafuta kwa jina la Yesu. Nafuta, nafuta, nafuta ajenda zilizoko kwenye kazi yake, nafuta ajenda zilizoko kwenye pesa. Ndiyo, nafuta, nafuta, lazima afanikiwe. Pesa zake hazitaishia kwenye kukopa, pesa zake hazitaishia kwenye kulipa, pesa zake hazitaishia kwenye kukopa, pesa zake hazitaishia kwenye kulipa, kwa jina la Yesu Kristo. Pesa zake hazitaishia kwenye riba, pesa zake hazitaishia kwenye riba, pesa zake hazitaishia kwenye riba, pesa zake hazitaishia kwenye riba. Ninaifuta hiyo roho za riba, ninafuta hayo maroho katika jina la Yesu. Oh, roho za riba, roho za riba, roho za riba, ninazifuta kwa jina la Yesu. Riba za kupitiliza, riba za kupitiliza, riba za kuchanganya akili, riba za chuma ulete, ninafuta hizo roho kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Toka ewe roho za riba kwenye kazi, toka ewe roho za riba kwenye pesa, toka ewe roho za riba kwenye uchumi, toka ewe roho za riba kwenye malengo, toka ewe roho za riba kwenye mikakati, toka ewe roho za riba kwenye mipangilio yake, katika jina la Yesu. Ninakuondoa kwenye bajeti zake, Ninakuondoa kwenye matumizi yake, ninakuondoa kwenye akiba zake, ninakuondoa kwenye utendaji wake, ninakuondoa kwenye maendeleo yake, ninakuondoa kwenye mafanikio yake, ninakuondoa, ninakuondoa, ninakuondoa kwenye maono yake, ninakuondoa kwenye ndoto zake kwa jina la Yesu. Kila bajeti yake unayoifuatilia ninakuondoa kwenye bajeti unayoifuatilia kwa jina la Yesu. Toka mashitaka ya madeni, achia mtoto wa Mungu kwa jina la Yesu. Nafuta hiyo roho ya madeni iliyomzalishia mabaya kwa jina la Yesu. Kila roho ya madeni iliyozalisha mabaya, iliyozalisha kuchukiwa, ninaifuta kwa damu ya Yesu. Kila madhabahu za giza zilizoandaa mahakama ya kukushitaki kwa sababu ya madeni, naifuta hiyo aibu ya mahakama kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila walioandaa kwenye ulimwengu wa roho, kila walioandaa kwenye ulimwengu wa mwili kwamba huyo ni lazima tumpeleke mahakamani, kwa jina la Yesu, hiyo aibu ya kupelekwa mahakamani na kufunguliwa kesi ninaifuta kwa damu ya Yesu. Kila madhabahu za giza zinazoandaa mahakama kwenye ulimwengu wa roho ili mtu huyu apelekwe kwenye kushitakiwa kwenye madeni, kwa jina la Yesu ninafuta kila mawakili wa kipepo walioagizwa kusimamia hiyo kesi ya madeni kwenye maisha ya mtu huyo, kwa jina la Yesu Kristo hawatafanikiwa. Kila mahakimu wa kipepo walioagizwa kusimamia kesi ya madeni kwenye maisha ya huyo mtu ili huyo mtu aendelee kukopa au aendelee kufilisika. Kila mashahidi wa kipepo walioagizwa kushuhudia uongo kwenye madeni ya mtu huyo, kila walinzi wa kipepo walioongozwa kwamba watasimamia kulinda kesi hiyo mpaka mtu huyo ameweza kulipa na kufilisika. Natangaza kwa jina la Yesu kuondoa walinzi wa kipepo, kuondoa mashahidi wa kipepo, kuondoa hizo mahakama za kipepo, kuondoa mawakili wa kipepo, kuondoa watu wa kipepo, kuondoa kwa jina la Yesu, kuondoa na hizo madhabahu zao, kuziharibu na kuziteketeza kwa jina la Yesu Kristo. Oripashantarabosha, kila mahakama ya duniani iliyoandaliwa na washitaki wako kwamba ni lazima wakushitaki, kila mawakili waliowekwa, kila mahakimu waliowekwa, kila mashahidi waliowekwa, kila walinzi waliowekwa kwenye ulimwengu wa mwili, kwamba ni lazima kesi ipelekwe mahakamani na ni lazima usikilizwe huko mahakamani ili uweze kulipa hiyo deni. Hiyo aibu naifuta, naifuta, naifuta. Hayo mashitaka ninayafuta. Hao mawakili ninawasitisha, hao mahakimu ninawasitisha, hao mashahidi ninawasitisha, hao walinzi ninawasitisha kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Kila shitaka la utumwa wa madeni ninaliondoa kwenye maisha yako kwa jina la Yesu, ninaliondoa kwa damu ya Yesu, ninaliondoa. Hautakuwa mtu wa kukopakopa kwenye eneo la kazi yako. Hautakuwa mtu wa kukopakopa kwa marafiki zako. Hautakuwa mtu wa kukopakopa mitaani. Hautakuwa mtu wa kukopakopa kwa kila unayekutana naye. Kwa jina la Yesu Kristo, mikopo ya kazini toka, achia hatima ya mtu huyu. Mikopo, ukipata pesa unawekeza ili kuzalisha pesa nyingi zaidi. Ninaondoa hiyo roho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hayo mashitaka ninayafutilia mbali.
Natangaza ukombozi wa damu ya Yesu katika eneo la mashitaka, na hiyo kesi ninaifutilia mbali kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili katika jina la Yesu. Mungu Baba, huko anakokwenda kazini, ninakabidhi kazi zake mikononi mwako, ninakabidhi pesa zake kwako, ninakabidhi uchumi wake kwako, ninakabidhi malengo yake kwako, ninakabidhi mikakati yake kwako, ninakabidhi mipangilio yake kwako, ninakabidhi bajeti zake kwako, ninakabidhi matumizi yake kwako, ninakabidhi akiba zake kwako, ninakabidhi utendaji wake kwako, ninakabidhi maendeleo yake kwako, ninakabidhi mafanikio yake kwako, ninakabidhi Bwana kila kitu anachokifanya mikononi mwako, ninakikabidhi mikononi mwako, maono yake, mipango yake, mikakati yake, dira yake, maono yake. E Mungu, utajiri wake na ukabidhi kwako, baraka zake za kimwili ninazikabidhi kwako e Mungu, nikiamini kwamba utakwenda kumsaidia katika maisha yake. Baba, hizo roho zitamsimamia, na mkabidhi mikononi mwako, na umfutie roho ya mashitaka katika madeni. Ninaomba umkubali katika madhabahu yako, na umwondolee kila vizuizi katika eneo la madeni, mabaya yaliyokusudiwa katika mpango wa madeni, Baba ukayaondoe kwa jina la Yesu. Mawakili, mahakimu, mashahidi na walinzi walioandaliwa kwenye ulimwengu wa roho kusimamia kesi ya mtoto wako, Baba, wasifanikiwe. Ninakushukuru Mungu kwa sababu utakwenda kumsaidia katika eneo hili la madeni kwa jina la Yesu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Ebu kiri maneno haya. Sema: kwa damu ya Yesu nafuta madeni kwenye kazi yangu, nafuta madeni kwenye pesa zangu, nafuta madeni kwenye uchumi wangu, nafuta madeni kwenye malengo yangu, nafuta madeni kwenye mikakati yangu, nafuta madeni kwenye mipangilio yangu, nafuta madeni kwenye bajeti zangu, nafuta madeni kwenye matumizi yangu, nafuta madeni kwenye akiba yangu, nafuta madeni kwenye utendaji wangu, nafuta madeni kwa chochote nachotaka kukifanya kwenye maisha yangu kwenye eneo la pesa. Nafuta kwa damu ya Yesu. Mashitaka yaliyosimama kwenye eneo la kazi, mashitaka yaliyosimama kwenye eneo la pesa, mashitaka yaliyosimama kwenye eneo la uchumi, mashitaka yaliyosimama kwenye eneo la malengo, mashitaka yaliyosimama kwenye eneo la mikakati, mashitaka yaliyosimama kwenye eneo la mpangilio, mashitaka yaliyosimama kwenye eneo la bajeti, mashitaka yaliyosimama kwenye eneo la matumizi, mashitaka yaliyosimama kwenye eneo la akiba. Nafuta hayo mashitaka kwa damu ya Yesu. Na ninatangaza siku ya leo, mashitaka ya madeni hayatakuwa sehemu yangu kwa jina la Yesu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Ee Mungu Baba, ninakuomba uniondolee mashitaka haya ya madeni. Moyo wangu unaumia, sitamani kulipa, sitamani kukopa, natamani kulipa. Naomba unisaidie kulipa sawasawa na wingi wa utajiri wako, ili niweze kuondoka katika roho hii ya madeni. Asante Mungu Baba, maana utanisaidia, maana utaniwezesha kulipa haya madeni na kutoka hapo salama. Imekuwa hivyo na imetendeka kwangu kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki sana.
Ongera kwa kutoka katika shitaka la madeni, na Mungu aendelee kukuondoa katika mashitaka ya wadaiwa wako na kukuweka huru katika jina la Yesu. Na kama wewe ni mtu ambaye unadai, Mungu aendelee kukufanya kuwaombea wale ambao wanakudai au unawadai, ili hiyo pesa iweze kulipwa. Mungu akubariki. Amen. Basi tumalizie na ukiri wetu. Nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, ongoza maisha yangu. Amen. Mungu akubariki sana.